Na mtazamaji, ni Ijumaa nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, awamu ya kwanza ikiwa ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017, ambapo jioni ya leo tume ya IEBC imetoa onyo kali kwa wote wanaozua vurugu wakati wa mikutano ya siasa, wakati ambapo tumeshuhudia msururu wa matukio ambapo viongozi wa siasa wamezomewa na hata mikutano ya siasa kukatizwa katika maeneo mbalimbali, kipindi cha hivi karibuni kikiwa hapo jana katika eneo la Thika. Na ndiposa tunataka kuzamia swala hili tukitaka kujua hali hii inasababishwa na nini, na unadhani kwa maoni yako kwamba taifa lina sababu ya kuwa na wasiwasi kutokana na kuvurugwa kwa mikutano ya siasa? Je, unadhani kwa maoni yako kwamba taifa lina sababu ya kuwa na wasiwasi kutokana na kuvurugwa kwa mikutano ya siasa? Tumeshuhudia maeneo mbalimbali pia utovu wa usalama. Je, hali kama hii inasababishwa na nini? Shiriki kipindi hiki kupitia mtandao wa kijamii @ZubeidaKananu au @KTN News kwenye mtandao wa Twitter. Unaweza pia kutufikia kupitia ujumbe mfupi bila malipo, nambari ni 22155, na pia tutafungua laini zetu za simu uweze kuchangia katika mada hii, ambapo wageni wetu leo studioni ni Isaac Mwaura ambaye ni mbunge maalum, tutakuwa naye na Martin Oloo ambaye pia ni wakili na mchambuzi wa masuala ya siasa, na pia tuko naye studioni Mjomba Okello ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa humu nchini. Tutakuwa tukiangazia hayo katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Risala za rambirambi zaendelea kutolewa huku Kenya ikimpoteza kiongozi mwingine, Balozi Bethuel Kiplagat. Wito wa amani kwa Kenya huku aliyekuwa seneta wa Laikipia G.G Kariuki akizikwa. Na kwenye Darubini ya Siasa tunaangazia vurugu kwenye mikutano ya siasa. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Tunaanza kwa taarifa ya tanzia ambapo jioni hii Kenya inaomboleza kifo cha balozi mkongwe Bethuel Kiplagat aliaga dunia mapema hii leo. Kiplagat aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya ukweli, haki na maridhiano amefariki katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua kwa muda. Mwili wake sasa umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Lee jijini Nairobi. Kiplagat amekuwa kiongozi wa tatu kufariki katika muda wa wiki mbili zilizopita baada ya aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Nkaissery na aliyekuwa seneta wa Laikipia G.G Kariuki. Wakazi wa eneo la Mosoriot, Nandi County, nyumbani kwa Kiplagat wameelezea kuhuzunishwa na tanzia hiyo.
Wanataka kuzungumza.
Huyu alikuwa ni mtu anaishi maisha tofauti, hakuwa akijionyesha, anakuja tu anakaa kama sisi tunakaa nyumbani tu bila maneno mingi, hakuna mambo mengine alikuwa anafanya.
Tukiamkia leo asubuhi sote tulijua maybe by mchana leo watakuwa wamefika Nairobi watueleze jinsi mzee anaendelea, lakini tulipoamka asubuhi ndio tukapata hiyo habari. Kwa hivyo ni huzuni sana kwa familia, kwa sababu ukiangalia yeye ndio mtu alikuwa pale juu na ni mtu alikuwa anaangalia kila mtu, mdogo mkubwa, hakuwa na bagua yeyote, jirani, rafiki, wote. So kwa hivyo kwetu ni machungu sana.
And therefore it is not a loss to the people of Nandi alone, it is also a loss to the nation. We remember him as a man who could negotiate even in times of crisis. And I think the turning point has been the TJRC report, and he was also a diplomat that assisted this country way back in coming with the running of the country, especially when there were so many during Moi era. He was one of the cornerstones of the government.
We should really re-examine ourselves, because the people and the beacons of our people, of our community, they are going one by one. And I'm urging the religious, the elders, to really come up and also maybe talk to God, because why Rift Valley?
Tunatoa pole kwa wote waliofiwa. Mtazamaji, ni jioni ambapo tumeshuhudia pia kuzikwa kwa Seneta Gigi Kariuki na tutakuletea picha hizo baadaye katika taarifa hizi. Viongozi wa Jubilee wanaompigia debe Rais Uhuru Kenyatta leo wameendeleza kampeni zao katika kaunti ya Kericho. Wameandaa mikutano sehemu mbalimbali katika kaunti ya Kericho wakiwarai wakazi kudumisha amani. Kampeni za kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nyamira zimeendelea kushika kasi huku gavana John Nyangarama akiidhinishwa na kundi la wazee. Nyangarama amepata uungwaji mkono huku mpinzani wake ambaye ni mbunge wa Mugirango Kaskazini James Gesami akizindua manifesto yake. Kwenye hotuba yake, Nyangarama amewataka wapinzani wake kuheshimiana wanapoendeleza kampeni zao. Gesami kwa upande wake ameahidi kupunguza kiwango cha umaskini katika kaunti hiyo.
Karibu sana. We recognize your presence. Boigo.
Karasire kerogo mbuya mono sana. Bono mekarasire kerogo. Bakera barekere baria nokobekera.
We'll ensure we bring services closer to the people by introduction of village administration, which will result in creation of employment, better and effective service delivery to the people of our county.
I want to look at the social protection of our people, particularly the disabled, orphans, and widows and widowers. Those are the four areas I would like to look at critically and as a matter of priority.
Mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya mahojiano kwenye Darubini ya Siasa, tukiwa tunaangazia vurugu ambazo zimeshuhudiwa katika maeneo tofauti ya nchi. Hapo jana tulishuhudia vurugu katika eneo la Thika wakati wa kampeni za muungano wa NASA. Tulishuhudia vurugu katika eneo la Baringo na maeneo mengine ambako viongozi wamezomewa na hata mikutano ya hadhara kukatizwa. Ndiposa tunauliza, je, taifa lina sababu ya kuingiwa na wasiwasi kutokana na matukio haya? Endelea kututumia kauli zako tuzijadili katika kipindi hiki kujaribu kuona iwapo suluhu itapatikana kuambatana na swala hili, zikiwa zimesalia siku 24 kabla ya uchaguzi. Wageni wetu studioni, nimekutambulishia mgeni wetu katika afisi zetu katikati mwa jiji, tutakuwa naye mbunge maalum Isaac Mwaura. Hapa studioni tutakuwa naye Martin Oloo ambaye ni wakili na mchanganuzi wa masuala ya siasa, na pia tuko naye Mjomba Okello ambaye pia ni mjuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Unaona kuna sababu ya kuingiwa na wasiwasi?
Tusiwe na wasiwasi kwa sababu ni hamasisho ambalo linakuonyesha wazi kwamba ule uzalendo umewaingia Wakenya wengi, lakini kuna changamoto za hapa na pale ambazo itabidi tuziangalie kabla tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017.
Na utatueleza ni changamoto zipi? Tumhusishe pia Mheshimiwa Isaac Mwaura ambaye yuko katikati mwa jiji la Nairobi. Hujambo mheshimiwa?
Sijambo Zubeda,
Naam, wewe ni mmoja wa wale viongozi ambao Naam, shukrani sana kwa kujiunga nasi.
nipo salama kabisa.
Wewe ni mmoja wa wale viongozi ambao wamekuwa wakihudhuria mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali na umeona jinsi ambavyo viongozi wanapohutubu wanazomewa. Je, wewe binafsi unaona kuna sababu ya taifa kuingiwa na wasiwasi kutokana na matukio kama hayo?
Mwanzo nafikiri ningependa kukashifu kwa njia kubwa kabisa matukio haya ambayo yanaonyeshana kwamba wananchi wanachochewa ili kuzomea viongozi na kuwakataza hata nafasi ya kuweza kuwahudhuria, kuwahutubia. Ni jambo ambalo lina kera zaidi, na nafikiri hatutaki kuona kwamba sasa viongozi hawawezi wakakwenda mahala popote Kwa kisingizio eti kwamba wao wenyewe watarushiwa mawe, watazomewa wananchi, watatupiwa hata sijui mambo, yani kuna vile ambavyo ni fedheha kubwa sana. Na niseme Zubeda kwamba matukio haya hayakuweko wiki mbili zilizopita. Utakumbuka kwamba wakati Raila Odinga aliweza kuja Kiambu, kaunti ambayo mimi mwenyewe nimetoka, aliweza kupokelewa kwa vizuri kabisa na watu wakamsikiza, na wao wenyewe ndio watafanya maamuzi baadaye. Lakini wakati tumeona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na makamu rais William Ruto amekwenda kule Nyanza, basi tulianza kuona watu walipokemea wakisema hawataki Ruto na kadhalika, na ndio ukaona wale ambao walikuwa kule Kabarnet nao wakasema basi wanataka kulipiza, na basi ukaona wakati Raila amerudi kule Thika na Githurai ameweza kufukuziliwa mbali. Kwa hiyo ni matukio ambayo sio mazuri hata kidogo, na tunafaa kuyakashifu kwa kiwango kikubwa kabisa.
Na mheshimiwa, umetaja kwamba pale ni uchochezi, kwa sababu tunajua walipozuru kaunti ya Baringo, naibu rais William Ruto, tunajua kwamba eneo hilo limedhaniwa ama kwa muda mrefu limekisiwa kuwa ngome yake, na yeye pia alizomewa kafikia kiwango hakuweza kuhutubu. Je, huko kwenyewe ni ambako kunadhaniwa kuwa ngome yake, alichochewa na nani?
Nafikiri kile ambacho kilikuweko watu wa upande wa jamii kutoka upande wa bonde la Ufa waliweza kughadhabishwa kuona kwamba kiongozi wao Mheshimiwa William Ruto amezomewa na wananchi, na itakumbuka kwamba Mheshimiwa Kajwang' aliwahi kusema kwamba Mheshimiwa Ruto asikanyage kule Homa Bay. Kwa hiyo tayari unaona kabisa kufurahia kwa sababu ya mambo kama yale, na haiwezekani kwamba viongozi fulani waanze kuambia wengine Zubeda kwamba usikanyage pale. Ukikumbuka miaka ya 90 kulikuweko na wakati kama ule ambako ulikuwa unasikia hii ni opposition zone, hili ni eneo la KANU, kwamba usije hapa. Sisi nafikiri kutokana na mujibu wa katiba mpya tunasema kwamba kila mtu ana haki ya kwenda kuomba kura mahali kokote ambako yeye kama ni hapa nchini, kwa sababu ikiwa sasa kwamba tutakubali kuwe sasa ni kama ni tit for tat, kwamba sasa Mheshimiwa Rais na makamu wake walipigiwa kelele kule Kisumu na Homa Bay, alafu iwe kwamba sasa na Raila afanyiwe vile, itakuwa ni hivyo, na tutaona vurugu zikifanyika katika nchini hata kabla tujafanya uchaguzi. Na hayo ni mambo ambayo sisi wenyewe ningelipenda kusema hatutaki kuona kama chama cha Jubilee.
Na mtazamaji, wewe binafsi unaona hali iko vipi? Wewe binafsi unajihisi vipi zikiwa zimesalia siku 24 kabla ya uchaguzi, tunaposhuhudia matukio kama haya? Mheshimiwa pale amesema ni uchochezi wa kisiasa, lakini hapa studioni Okello anasema ni uzalendo. Wewe binafsi kauli zako ni zipi kuhusiana na matukio yanayoshuhudiwa humu nchini? Je, yanakuweka wasiwasi na kuna sababu ya taifa kuingiwa na wasiwasi? Muda usiokuwa mrefu tutaendelea na mjadala huu, usiende mbali.